Chama cha ushirika cha biashara Maisha Game kimefanya mkutano mkuu wa mwaka ili kupeana taarifa za mwenendo wa chama hicho na namna ya kuzidi kukiboresha. Mkutano huu uliambatana na zoezi la uchangiaji damu kutoka kwa wanachama wa kikundi. Baada ya zoezi hilo, ndugu Nasibu Abdalla Hamis alisoma risala fupi iliyoeleza lengo na madhumuni ya ushirika pamoja na faida walizozipata katika ushirika wao.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ushirika wa Maisha Game ni ushirika unaojishughulisha na biashara ya kuagiza na kuingiza, kusambaza na kuuza mkaa pamoja na kutoa huduma ya mamalishe hapa ZANZIBAR. Ushirika huu ulianzishwa mwaka 2015 na ulianza na wanachama 26 wakiwemo wanawake 4 na wanaume 22. Lengo la ushirika ni kujikusanya sote kwa pamoja ili tuweze kufanya shughuli zetu kwa salama pamoja na kujikimu kimaisha kwa kujipatia riziki ya halali. Pia tuna lengo la kuongeza wanachama kwa njia ya kuongeza ajira kwa vijana tufikie 250 ili tutoke kwenye vyama vidogo vidogo vya uzalishaji na tuingie katika vyama vikuu, yaani SACCOS, kwani ushirika huu unabeba vijana wasiopungua 300 kiajira, wakiwemo wachukuzi, madereva na matingo, wenye bodaboda, wauza maduka ya mkaa. Wote hawa wanafanya shughuli zao chini ya ushirika wa Maisha Game kwa amani na utulivu hapa maeneo ya ushirika wetu.
Afisa ushirika na mkaguzi wa idara ya ushirika ndugu Mbaruk Suleiman Mbaruk, ambaye alikuwa mgeni rasmi kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, amekipongeza chama hicho kwa jitihada zao na kupiga hatua katika kuleta maendeleo.
Napenda nichukue nafasi hii kupongeza ushirika wa Maisha Game kwa hatua mzuri waliofikia. Kama walivyoanza, walianza wakiwa foro kule wachache kabisa. Kwa wakati ule mtaji wao ulikuwa ni mdogo kabisa, lakini waka struggle au wakafanya juhudi, mashallah, mpaka sasa hivi tulipowatembelea watu hawa wako katika hali nzuri kabisa, ambayo tunasema wana mtaji sasa hivi wa milioni 103 kwa mujibu wa ripoti ile ya kaguzi yetu tuliouona. Kwa hiyo hatua hizi mlizofikia ni za kupigwa mfano. Kwa hiyo tunatoa nafasi au tunasema kwamba wanaoshirika wengine wa vyama vingine wanaweza kuiga mfano huu.
Nao baadhi ya wanachama walikuwa na haya ya kuzungumza baada ya mkutano kufanyika.
Au ni mkutano wa 8 tuko katika kujiendeleza na kujikwamua katika umaskini. Na biashara yetu kuu ni mkaa. Tumefanikiwa, si haba, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, sasa hivi tumeweza kumiliki gari, na tunawaomba wenzetu ambao bado hawajakaa kujiunga katika ushirika, basi wakae wajiunge kwenye shirika kwa sababu zina manufaa. Kama Henga alivyosema, umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu.
Nashukuru kutimiza miaka 8 ndani ya Maisha Game. Tumeanza tabu, lakini sasa hivi kidogo tuna mwelekeo. Tuna familia, tuna majumba, lakini kinachohitajika sasa hivi kidogo biashara zimekuwa ngumu. Tulihitaji serikali kwamba iweze kutusukuma kwenye mkopo ili tuweze kutatua shida zetu.
Tumeunga ushirika huu na tupo mpaka leo hii, tunamshukuru Mungu kwa maana ya kwamba kunapokuwa na tatizo tunakuwa tunarekebishwa. Kwa kweli hilo ndo uti wa mgongo wetu wana ushirika, tunachangia. Hiyo ni yani kiwango cha chini sana tunachangia ili mradi ushirika wetu uende. Hauna tatizo lolote kwa sababu tumekubaliana toka mwanzo wa ushirika. Tulikopo 24 na tunachangia je kwa sasa hivi 74. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunamchagua mtu ambaye kwamba tunamuona huyu tunaenda naye sawa na huyu tunafahamiana. Na kiufupi hata katika kuingiza mwanachama tunakuwa tunamfanyia research kwanza ndio tunaingiza mwanachama mpya.
Vikundi vya ushirika vimekuwa ni moja ya sehemu ya msaada mkubwa kwa wananchi katika kujikwamua kibiashara na kuendesha maisha yao, lakini pia katika kuchangia pato la taifa. Hivyo tunaiomba serikali kuzidi kuviwezesha na kuvisaidia kutatua changamoto zinazowakabili. Mimi ni Nuru Mangi wa AlfatahTV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlfatahTV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, Pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.